Lakini hii leo kulikuwa kuna taarifa ambazo zimeenea kwa kasi mitandaoni zikieleza kwamba Young Africans wamewaacha baadhi ya wachezaji, akitajwa Ramadhan KABWILI, ametajwa pia Ditram Nchimbi, ametajwa Paul Godfrey Boxer, lakini vile vile akitajwa Adeyum Saleh. Je, hizi taarifa zina ukweli kiasi gani? Hassan Bumbuli.
Ni mimi nina kawaida na unanifahamu bwana Mkule, na sitakuuliza umefanya homework yako vizuri eh. Taarifa zote ambazo naweza kuzitolea ufafanuzi ni zile ambazo zinatokea kwenye akaunti za Yanga ambazo wewe utazihitaji kupata ufafanuzi, lakini taarifa tu ambazo mwandishi anaamua kuandika kwa sababu anaandika alafu Yanga tuje kujibu, mara nyingi nimekuwa sikitolea ufafanuzi. Kwa sasa hivi concentration yetu ni kuelekea kwenye mchezo huo. Haya mambo mengine yote tunaachana nayo. Kama yatakuwa yana taarifa za kusema, tutazisema sisi wenyewe Young Africans kwa usahihi zaidi, kwa sababu sisi ndio tuna taarifa, yani kwamba taarifa ikitoka kwa CEO pale, kama ni mkataba umevunjwa wa mchezaji, itapita kwenye madawati husika mpaka kwa afisa habari, tutazisema.
Naam.
Lakini sasa hivi concentration yetu iende huko, na hatuwezi tu kujibu kila linalosemwa bwana. Sasa hivi acha tuende huko. Unajua tunapoikaribia mechi za Yanga na Simba, stori nyingi zinaibuka. Kwa hiyo tuachane na hizo stori, tujikite kwenye mazoezi na namna gani tunaweza kuconcentrate sisi kama Young Africans kuelekea kwenye mchezo wetu huo, tupate pointi tatu muhimu, alafu na mchezo mwingine ambao tunatakiwa kufuzu kombe la FA na mingine ambayo tunahitaji tena pointi tatu tatu zingine kwenye mwezi huu wa Desemba.
Naam, ni Hassan Bumbuli huyo akizungumza na mahakama ya michezo kuhusiana na swala la wachezaji hao. Dirisha la usajili lafunguliwa tarehe 15 Disemba.
Tarehe 15 Disemba.
Kesho kutwa tu hapa.
Kwa hiyo hii ni kuelekea kufunguliwa kwa dirisha la usajili.
Jumatano ya wiki ijayo.
Nafasi za hawa wachezaji kwenye kikosi cha Young Africans zikoje? Kwa sababu lisemalo lipo, kama halipo laja.
Mi nadhani Yanga wanahitaji kwenda kwenye level nyingine, na kama unahitaji kwenda kwenye level nyingine ya ushindani, unashindana na timu ambazo ni bora. Pia Yanga wanahitaji kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kama watapata nafasi msimu ujao. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na quality na sio majina. Yaani muda wote kama unahitaji kufanya vizuri, angalia sana kwenye quality, lakini pia angalia mchezaji ambaye atafiti kwenye falsafa yako, ndio kitu ambacho kinaweza kikakufaidisha wewe kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa baadhi ya wachezaji ambao wametajwa ni wachezaji ambao wamekuwa hawana nafasi kwenye kikosi cha kwanza, lakini pindi ambapo wamekuwa wanapata nafasi, ile consistency ya kuonesha week in week out imekuwa ni tatizo kubwa sana. Nakumbuka hao wachezaji wanachukua mshahara, kwa hiyo it's better ukaachana na wachezaji watano alafu ukasajili wachezaji wawili ambao watakuja kukuofa kitu, watakuja kuongeza ushindani kwenye kikosi chako, kwa sababu unahitaji kila namba at least huwa na wachezaji wawili mpaka watatu ambao wako level moja au wanashabiana na wanaweza kushindana. Ukiwa na ushindani kwenye timu ndivyo ambavyo unapata matokeo mazuri. Kwa hiyo Yanga kama wataamua kuachana na hao wachezaji na kuweza kuleta wachezaji ambao ni bora zaidi ambao wataongeza ushindani kwenye kikosi, nadhani litakuwa ni jambo ambalo ni jema kwa upande wao.
Job.
Kuna changamoto ya namna ya uwasilishaji nadhani. Cha kwanza, kwanza mtu anatakiwa kufahamu status ya mikataba yao wachezaji ikoje, lakini tukiachana na status za mikataba yao tujiulize nafasi yao ndani ya kikosi ikoje na pengine walifikaje kwa wakati huo. Nadhani Adeyum alikuja kwa wakati ambao Yanga alikuwa na matatizo ya left back. Gadiel Michael ndo alikuwa kaondoka, si ndio? Wakacheza kidogo na Mohamed Sambadi ambaye akaenda Namungo. Alicheza left back kidogo, then yes, Jafari Mwamba.
Jafari.
Then January ndo wakaja kumuongeza Adeyum nadhani. Alafu Adeyum naye akafanya vizuri kadiri ya uwezo wake kwa kipindi ambacho alikuwa amepata nafasi. Kwa sababu hata last season ukiangalia hapa katikati wakati wanapitia injuries Yanga za left side, Yasin Mustafa yuko injury, Adeyum alikuwa amekava vizuri. Kwa alikava kwa kiwango chake na kwa kiasi chake ambacho alikuwa ameweza kukava. Then Ramadhan KABWILI amekuwepo kwenye timu sasa hivi almost msimu wa 4, sio unaenda kama watano, kuanzia 2017.
17 baada ya Yanga.
Baada ya Gabon, yeye akawa amesajili Yanga moja kwa moja, yeye pamoja na Yohana Mkomola. So yuko Yanga for almost 4 years sasa hivi. Ameshindwa kuwa goalkeeper namba 1. Si kwa sababu nyingine sana huwezi kuzungumza hivyo. Naamini kwamba Yanga alikuwa anamchukua for future. Kwa maana ya kwamba hata kwa wakati wao wanamchukua Haikuwa kwamba anaenda kuwa goalkeeper namba moja. Sijui, nadhani wao wenyewe watakuwa wameona labda development yake imestuck mahali, kwa hiyo wanaona labda hawaoni kile ambacho walikuwa wanakitaraji awali, au wao wenyewe watakuwa wameanalyze kitu gani mpaka kama itakuwa ni kweli wameamua kuachana naye. So inaweza ikawa iko hivyo, na ndio unaona hata sasa hivi kaongezwa goalkeeper mwingine Eric Johora. Djigui Diarra nadhani ameset the standard very high pale kwenye nafasi ya goalkeeping Yanga. Unaona kabisa hata atakayekuja kusema aje kumchallenge au waliopo kumchallenge wanahitaji kufanya kazi kubwa sana. Kwa Ditram nadhani ni kitu ambacho kinafahamika. Amekosa nafasi na hata katika nyakati ambazo alipata kucheza pia haikuwa to that standard ambayo club kama Yanga ilikuwa inahitaji. So labda expectations hazijafikiwa kwake yeye, na imekuwa ni wazi sana kwa sababu Ditram nadhani walishazungumza openly kwamba mkataba wake utakapomalizika tarehe 15 Disemba atakuwa free to go. Kwa hiyo kwa hao wengine watatu nadhani wanahusishwa. Paul Godfrey kwa bahati mbaya ni majeruhi nadhani ndo amemtafuna, kwa sababu alikuja vizuri na akaanza kupata nafasi hata mbele ya mtu kama Juma Abdul, you can imagine.
Yeah.
Lakini baada ya kuja kupata injury yake, bahati mbaya kurejea kwake akakuta tayari kwenye nafasi yake kuna mtu kama Kibwana ambaye hajafanya mistake tangu amepewa nafasi ile na ameonyesha na ameprove kwa hivyo for the past 2 years, kwa msimu uliopita na msimu huu. And bad enough amekuja kuongezewa mtu mwingine on top kwenye nafasi hiyo ambaye ni Shaban Juma. Kwa hiyo unaona kabisa yeye mwenyewe ukiangalia nafasi yake katika kikosi tayari inaonekana ni hafifu, na kama contract yake inaelekea kwenye kuisha, so probably labda club inaweza ikawa inafikiria mambo kama hayo kwamba okay, hatuna sababu ya kuwa na right back watatu au left back watatu, tunahitaji kurelease mmoja kutoka kwenye kila nafasi ili tubaki na wawili wawili. Then Ditram nafasi yake tayari kwa ishaeleweka, goalkeeping ndo kama hivyo.
Kwa ujumla
Yake anafuatiliwa uwanjani. John Raphael Bocco, nafasi kwa Simba, cheza uzuri Medi! Terminator Meddie Kagere!
Kwa ujumla
Yake anafuatiliwa uwanjani. John Raphael Bocco, nafasi kwa Simba, cheza uzuri Medi! Terminator Meddie Kagere!
Kwa ujumla
Yake anafuatiliwa uwanjani. John Raphael Bocco, nafasi kwa Simba, cheza uzuri Medi!
Kwa ujumla
Yake anafuatiliwa uwanjani. John Raphael Bocco, nafasi kwa Simba, cheza uzuri Medi! Terminator Meddie Kagere!